Uthibitisho huo unaona zimebaki mechi 6 tutangaze ligi kuu Tanzania bara katika mechi 6, lakini kuna mechi moja na mtani ambao ni yeye, ambao na sisi tunasema tuna kisasi nacho kwa sababu anatambatamba tu, wanasema ligi kuu dhaifu. Wawezi ukakaa kuna vyombo vya habari ukatukana ukasema ligi kuu dhaifu. Ligi nafasi ya 5 kwa kazi kubwa ambayo amefanya Yanga. Engineer Hersi Said ana kila sababu ya kushukuriwa. Tumeleta MVP wa 4 ligi kuu Tanzania bara. Duniani hakuna. Ndio maana CAF akasema hii ligi inatakiwa nafasi ya ngapi? Ya 5. Tumeweka unbeaten mechi 49 katika karne ya 21. Hakuna timu kama hiyo ambayo amefanya.
Sasa mwalimu umechangia nini
Pamoja na Yanga. Usubiri kwanza, unajua kwa sababu gani? Wale wanafanya wamechukua historia na takwimu, mambo ambayo yanaendelea kila nchi. Wakaangalia vile vitu, timu gani ambayo ina unbeaten 49 inaitwa nani? Ni Yanga. Natoka wapi? Tanzania. Kwa Tanzania ligi kuu napata thamani baada ya mchango wa Yanga. Wakaangalia timu gani ambayo inasumbua, imemtoa Mwarabu, akamkuta ni Yanga, amemtoa Kabu African, ambao katika nchi za Tanzania, Afrika Mashariki hakuna chofanya. Wakasema huyo kwa Tanzania manake mpira wao umekuu. Wakajiuliza tena nchi gani ambayo imefanya proper transformation, yani mabadiliko ya uhalisia, wakaikuta ni Yanga ambayo ina rais, ina makamu, ina kamati ya utendaji. Wengine wamefanya maigizo. Kwa bahati nyingine lazima tuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa ambayo wanayofanya. Na upande wa pili kuna muda mwingine mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Upande wa pili mambo ambayo amefanya mpaka ligi kuu Tanzania bara kuwa nafasi ya 5 ni kama ifuatayo. Jambo la kwanza, wameenda Afrika Kusini, wamechoma uwanja ambao wamesababisha ligi kuu Tanzania bara kuwa nafasi ya 5. Wakaenda Mbeya, wakaja na unga, wakaja na maji, wakamwaga, ikasababisha ligi kuu Tanzania bara kuwa nafasi ya 5. Wakamleta mtu anaitwa Wadogo kutoka huko Muhimbili, amekaa miaka 2, akamleta Bongo, ikasababisha ligi ya Bongo kwa nafasi ya 5. Wakamleta Manzoki kwa mwenyekiti wa uchaguzi. Kwa mujibu wa takwimu hizo, CAF akasema hii ligi inaweza kuwa nafasi ya 5. Kwa mambo ya upuuzi ambayo ameyafanya, amesababisha ligi kuu Tanzania bara kuwa nafasi ya 5. Lakini kwa pia kabisa na Mungu anaona ligi kuu Tanzania bara kama mambo kila timu ingefanya kama Yanga, hii ligi kuu Tanzania bara ingekuwa nafasi ya ngapi? Ya pili. Kuna watu wanauliza eti kwa nini Raja nini Wydad wako nafasi ya 5 amemzidi Manchester, sio? Timu kuchukua makombe unaambiwa kama bingwa, umeelewa? Yaani wale wameangalia timu ambayo ni makombe, wakakuta Raja na makombe, ndugu zetu Manchester wana makombe, si ndio? Hawezi kuwa wana takwimu. Ndio maana kusema zile achievement timu ambazo zimefanikiwa bani ya 9 bani Afrika, kasome hiyo katika linki. Unakuta Yanga, unakuta TP Mazembe, unakuta ambao wanachukua vikombe, unakuta Yanga, TP Mazembe, National Real, Zamalek wakubwa. Simba ipo kwa sababu gani? Kwa sababu akienda katika mashindano makubwa anashindwa kufanya vizuri. Wewe unakumbuka mwaka 90 ngapi? 93, si ndio? 93 ya wacha kombe dogo la Mlevi anaitwa Mashuda Abiola, la Mlevi, si ndio? Baada ya kule kucheza cheza ovyo, baadaye tukaenda Afrika Mashariki na Kati kama unakumbuka. Tulicheza Uganda, si ndio? Yanga akatoka kama bingwa ligi kuu Tanzania bara, alafu Madunduka akatoka kama bingwa Afrika Mashariki na Kati mtetezi. Tukaenda Aliza Uganda, tukachukua. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu kubwa, umeelewa sijui? Yaani timu kubwa inajaji kwa mambo makuu. Katika Afrika Mashariki hakuna timu ambayo ina makombe 80. Wale jamaa tu watakuma wakasema makombe 80 timu gani? Tanzania. Timu gani? Ni Yanga. Kwa tuna kila sababu wana Yanga kusema na mbele hata na Mungu. Hata ikimpendeza Mama Samia Suluhu atupe zawadi. Kwa sababu gani? Sisi bila Yanga kuwa imara, ligi kuu ingekuwa ni dhaifu. Bila Yanga kuwa imara, leo watu wasingepata ile ladha. Bila Yanga kuwa imara, haya mambo ambayo unaona Aziz Ki ambayo anafanya, asingekuja wachezaji. Kwa muda mwingine tuwashukuru viongozi wa Yanga kwa mambo wanafanya, wanayafanya. Lakini upande wa pili wamesema wanataka nini? Ubingwa, si ndivyo? Na sisi tumwambie zimebaki mechi 6. Msipokuwa mabingwa, chukua fimbo, chukua kilungu. Kiongozi aliahidi kampige kiungu cha kwicho, kampige fimbo ya makalio. Kwa sababu gani? Kaka, unaahidi watu wazima, of course inaweza kawa ni samani, inawezekana kawa ni mambumbumbu kama Raja alivyosema, si ndivyo? Lakini mbumbumbu wao hawezi kutumia kama kinga ya kuwadanganya. Yaani wakina Mzalamu, wakina Kemzwanda, ikifika mwisho wa msimu hamna kikombe chochote. Wale ambao mwaahidi mtachukua ubingwa, mkadili nao. Kwa sababu msimu uliopita alisema ligi ni dhaifu, ndio hivyo. Timu tumepeleka timu 4 kimataifa kwa sababu ya Yanga. Viongozi wa upande wa pili tulisema disha dogo mfanye usajili, mkamleta Sawadogo. Sawadogo anawekwa nje na Mzamiru Yassin.
Mbona mtaji Baleke?
Simela.
Mwamba.
So Baleke wakamleta mtu anaitwa Kibu Nenga. Yupo pale. Kuna mtu anaitwa Baleke, si ndio? Baleke kwa mwamba yale kwa magoli.
Mwamba. Wewe si uliona mpira aliopiga jana?
Kaka.
Samba Roketo.
Waleta nini?
Samba Roketo.
Ile sio samba loteke.
Yaani mixing ya Pep Guardiola mnene na Robertinho.
Anataka ufahamu kitu kimoja, ndugu, si ndio? Wale tunakutana karibia mechi nne zijazo, sawa? Ile samba loketo watatuambia. Watatuambia kwa Yanga hii. Na sisi tumesema hivi mwezi wa 4 tuombe usiku na mchana, isiwe Pasaka, kwa sababu inaweza kuwa Pasaka tukapata huruma.
Si mwezi wa 4. Mwezi wa 4.
Na viongozi wa dini natamka hapa mkiwa hadharani, viongozi wa dini tunaomba Hii vita ligi kuu Tanzania bara, timu ambazo tutazikanyaga kanyaga, hakuna kuingilia kati mkasema eti tuzionee huruma. Tutazidunda kwa mwanzo mwisho kulingana na ubovu wao. Tunaomba tena mara ya mwisho viongozi wa dini, msimu huu ukiona damu inamwagika uwanja wa Taifa pale, tunavowadunda hizo timu zingine. Msije ukasema Yanga tunaonea, si ni Yanga taifa teule, si Yanga ni timu kubwa, si Yanga imepigania uhuru. Hatutaki hayo mambo. Tunataka tuwape adhabu kulingana na ubovu wao. Tutawashughulikia kulingana na ubovu wao. Kipindi tunahangaika tunakesha saa 9 na dakika 10 kumsubiri Aziz Ki Messi mweusi. Wao wanahangaika kumsubiri saa doga saa 7 wanashinda kusali. Hao wako serious wanatania hao. Tumesema msimu huu hama zao hama zetu, tunatangaza ubingwa kwa wao.
Lakini Baleke ulimuona mwalimu namna ambavyo anakichafua shughuli ile.
Kaka mimi tuseme ukweli, uongo ni dhambi. Huu ni mwezi wa pili, ni mwezi wa pendanao. Unajua unaposema uongo mwezi wa pendanao baadaye inasababisha dhambi, unaweza ukaachika, si ndivyo? Baleke ndio mchezaji mbovu amemsajili katika msimu huu. Mimi nakwambia katika msimu huu dirisha dogo.
Kabisa. Yaani Saido
Sikiza kwanza, sikiza. Tunazungumza ukweli. Striker yote duniani unaangalia mikimbio. Striker duniani yote unamwangalia jinsi anapo position, unaangalia za chenga, si ndio? Ana mikimbio, ana chenga. Goli hata wewe brother, ufanye mazoezi ndugu yangu Mavala. Unashinda kufunga goli kama ile. Tuseme ukweli wa Mungu.
Lakini alifunga.
Acha kufunga brother, hata Kibunenga anafungaga.
Alifunga.
Si ndio? Tunazungumza goli aliyofunga. Je, amefunga kama striker? Sifa za striker, mwangalie Haaland, mwangalie Kennedy Musonda, mwangalie Maria jinsi anavyokuwa striker. Anakimbia, anachukua mpira na tani, anachukua hivi. Ndio sifa za striker. Striker anakaa mzee baba mbele kama mzigo wa dhambi, unasema huyo ni striker. Huyo ni striker takataka huyo. Striker katika nchi amebaki tu mmoja ambaye amepewa tuzo kule kwao Kongo. Fiston Kalala Mayele Sniper. Tungaji ndio huyo huyo. Karibu tena.
Asante.